Kwa majina naitwa Silas Cheo, diwani wa kata ya Nyamalogo. Waheshimiwa viongozi ambao mmeweza kutembelea huu mradi wa maji. Mradi huu wa maji, kwanza niseme umekuja katika muda mwafaka, na hii ni kwa sababu muda mwingi jamii ya kijiji hiki na kijiji kilichoko pembezoni kwa maana Mwampangabule kilikuwa na shida kubwa mno ya maji. Ilikuwa inafikia mahala nyakati za kiangazi lita 20 ya maji kwa maana ya dumu moja lilikuwa likinunuliwa kwa shilingi 1000. Sasa basi, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kuzingatia kilio cha wananchi, basi aliweza kupokea maombi yetu na hatimaye mwaka huu mwezi wa pili mradi huu ndo ukawa umepewa idhini ili sasa ujenzi uweze kuanza. Mradi huu ni mradi mkubwa na thamani yake si chini ya bilioni 1. Mpaka hivi sasa shughuli ambazo mnaziona, mradi huu kwa hesabu za haraka haraka uko kwenye 80% na hii ni kwa sababu mtandao mzima umelala kwenye vitongoji vyote. Kijiji kina vitongoji 9, lakini mpaka tunapoongea dakika hii bomba zimelala na DP zimejengwa. Kilichongojelewa ni viunganisho, yani kwa maana ya bomba kule na hasa kwenye tanki kuu, vifaa ambavyo mkandarasi na meneja wa RUWASA walishatuarifu ofisi ya kata kwamba vifungashio hivyo kwa maana ya viungio tayari mfumo yani process za maombi zilishafanyika. Nadhani mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi huu vifaa hivyo tayari vitakuwa vimeshaletwa, na mara tu vitakapoletwa, ina maana shughuli atakayoifanya mkandarasi ni kuhakikisha anaweka hivyo viungio na hatimaye ataweza sasa kufanya jaribio, yani testi ya kuhakikisha maji wanayapandisha kwenye tanki na hatimaye kuyaruhusu ili sasa yaweze kushuka kwenye maeneo yetu kwa maana ya watumiaji. Zoezi hilo lisipokuwa na shida, kwa maelezo ya mkandarasi, yeye alishasema kwamba mara tu zoezi hilo likishakamilika na kama hakutakuwa na shida, mwezi ujao mradi huu tutaanza kuuvuna kwa maana ya kutumia maji. Sasa kwa maana hiyo mimi niwaombe na niwataarifu wananchi wa kijiji cha Zumve na kijiji cha Mwampangabule waweze kuwa na subira. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kumtua ndoo mama kichwani, na nishukuru mkandarasi. Kandarasi wako vizuri, toka wameripoti hapa hatujapata changamoto yoyote ile, ni kila kukicha na kazi. Na kwa wananchi wetu wazawa waliofanya vibarua hapa, hakuna anayemdai mkandarasi. Kila aliyefanya kibarua alishalipwa haki yake. Kwa hiyo ndipo sasa unapoweza kuona kwamba shughuli za huyu bwana ziko vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira, mara tu vifaa vitakapokuja basi na wewe ujitahidi sasa, vikishaletwa hakikisha unakesha hata kama ni masaa 51 ili sasa kwamba uweze kukabidhi mradi wetu, jaribio lifanyike na hatimaye mambo mengine ya kitaalamu zaidi wewe unajuana na wataalamu.
Mimi niseme tu kwamba nianze na pongezi kwa rais wetu Mama Samia. Ni kweli kwa miradi mikubwa ametupendelea sana. Jimbo la Solwa tumefurahi. Na sisi kama madiwani wa viti maalum halmashauri ya Shinyanga tulikuwa na ziara yetu Ambayo inahusu kuwaelimisha wananchi wetu wote waende wakajiandikishe endapo daftari lile la mpiga kura itafika. Kitu tukaona ni bora sasa sisi tutembelee miradi hii ambayo inaendelea kwenye wilaya yetu. Miradi hii ni mikubwa na Mheshimiwa mbunge amekuwa sana akizungumzia mambo ya maji. Mbunge wetu wa jimbo la Solwa maji ameyaweka kipaumbele sana, na tumeona kazi zake ni nzuri. Chini ya usimamizi wa diwani, mradi huu kwa kweli tunakwenda kunufaika wananchi wetu wengi katika kata hii ya Nyamalogo. Sasa basi tuombe wataalamu wetu wanaohusika na huu mradi ni RUWASA wakamilishe kwa wakati ili wananchi wetu hawaje wapate hii huduma kwa wakati vile vile.